Tumerejea tena, hii ni ChillnaSky. Mgeni wangu ni Rosa Ree. Tumezungumza mengi kuhusiana na alivyoanza mziki, at least unaweza ukawa umejua hatua yake imekwendaje. 2019 umekuwa mwaka wenye mafanikio kwa Rosa Ree, lakini pia wenye changamoto mbalimbali. Tutaziongea sasa hivi hapa, lakini kwanza nikupongeze kwamba 2019 ulipata nomination kwenye tuzo za AFRIMA, All Africa Music Awards.
Yes.
Zilikuwa tatu, eh?
Right. Yeah, zilikuwa tatu.
Category tatu.
Yes.
Okay.
Best Female East Africa, Revelation of Africa na Best Song kwenye dancehall ilikuwa Deep and Wine.
Yeah. Okay. Na ulienda sio? Na John.
Nilienda, yes, Nigeria, yeah, na John.
Ulienda na Uncle John.
Of course, tulikuwa front row pale.
Yeah. Nilikuwa naangalia live pia kupitia kwako na picha na nini.
Yes.
Mimi niliwahi kwenda, ilikuwa 2016. Kwa hiyo najua bata linalokuwepo pale. Kwanza mlifikia Eco Suit and Eco Hotels and Suites, eh?
So poa. Eco Suites, yeah. Yeah.
Mnapokelewa vile, kila kitu kimegharamikiwa na wao.
Yeah.
Wewe experience ilikuwaje?
Ah, experience ilikuwa nzuri sana.
Yeah.
That was my second time Nigeria.
Okay.
Ah, lakini nilifurahi sana pia kwa sababu tulikuwa na many artists kutoka bara ya Afrika.
Yeah.
Wa South Africa, wa Zimbabweans, wa Morocco, yani mpaka wale ambao yani
Alikuwa Ramadan ambaye ndio anaongoza kwa views nyingi Afrika.
yes, Afrika na anafikisha millions and billions of views.
Yeah. Yeah, billion, yeah. Yes.
Kwa hiyo yeah, kulikuwa na very talented artists pale, lakini pia nilifanya connections kubwa sana.
Oh, okay.
Kuna projects ambazo nilizifanya nikiwa kule na Nigerian artists ambazo zingine hazijatoka.
Oh. Yeah.
Zitakuwepo hopefully kwenye album.
Okay.
Lakini pia kuna project ambayo sasa hivi nilikuwa naongea na producer actually about it, ambayo ndo tunaifanyia kazi.
Okay.
So yeah, there's a lot ambayo nilipata pale. Unakutana na big names wanakuambia, "Yeah, I know you, what's up, Rosa Ree?" I'm like, "Oh, you do?"
Ah.
So yeah, mimi lengo langu kubwa linakuaga kwamba mziki wa Tanzania ufike far and wide, yani ufike mbali sana kwenye matawi ya juu duniani, na kupata ile nafasi na kuwa recognized kwamba ni one of the things ambazo ninafanya.
Yeah. Sure.
It was a big deal for me.
Yeah.
So ilikuwa ni a big, big breaking point ya career yangu.
Sure.
Yeah.
Na kama hujui nikuambie kwamba kwenye hizo tuzo za All Africa Music Awards tangu zianze hakuna mwana hip hop yeyote ambaye aliwahi kutajwa kutoka Tanzania. So wewe ulikuwa ni wa kwanza, si tu wa kike bali hakuna hata wa kiume ambaye aliwahi kutajwa kwenye hiyo.
Yeah. Right. Yeah, generally.
Kwa hiyo ulituokoa sana.
It's mad. Ah, nasisimka.
Walikuwa wanatajwa watu wa muziki zaidi wanaoimba imba zaidi, lakini sio hip hop.
Yeah. True.
So ilikuwa ni kutuondolea ugundu kwenye hizo tuzo. Yeah.
Kabisa, kabisa. Now there's more coming.
Sure.
Sana, sana. Yeah.
Kwa sababu una mawe sana.
Yeah, nashukuru.
Nilikufuatilia sana pia ulipoenda Uganda na ukakutana na rafiki yako sasa hivi Diana, Spice Diana.
Yeah, Spice Diana. Alikuja juzi kati hapa.
Yeah, sure, nilikuwepo pia kwa Harmonize, sio?
Yes.
But nimekuwa nikimfuatilia sana, lakini kupitia yeye nikagundua kitu kimoja kwamba muziki wa Uganda tunaweza kawa huku hatusikii sana, lakini wale mbona wanapiga show sana. Kwa mfano kama Spice Diana nilivyokuwa naona. Ulienda kwenye nyumba yake by the way. Ikoje?
Yeah, very beautiful house. Yani noma sana.
Eh?
Unajua kule Uganda
Yes.
of course wako kivyao sana.
Yeah.
Mziki wao yani uko kwa lugha yao. Sisi tuna kitu ambacho kinatusaidia ni kwamba Kiswahili kinazungumzwa na nchi nyingi. Na hata watu ambao hawakifahamu, hata wa nje huko Marekani wapi, wanatamani, wana aspire kujua.
Yeah. Sure.
So lugha ya Kiganda ni ngumu kidogo kwa watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo sisi nyimbo ambazo tutazisikiliza na kuzifuatilia sana ni kama kina Chameleone, unajua wanaimba Kiswahili, muda mrefu Jamila tuonani, unajua, au kina Bread and Me Butter, Radio, the late na Weasel.
Yeah. Sure. Yeah.
So hizo ndo nyimbo ambazo za Kiganda sisi tutazifuatilia, lakini Waganda wana wasanii wao ambao ni wakali sana, akiwemo Spice Diana, kina Fik Fameica, Sheebah, wako kibao na wanapiga mashow, wanajaza stadiums, yani wanajaza big big places.
Yeah. Yeah.
Na pia kingine about Waganda ni kwamba wanapenda sana bata.
Ah.
Waganda wana party Monday to Monday. Yani ile party after party ni kweli.
Okay.
Yani Monday to Monday, Jumatatu unaingia club iko hivi.
I see.
Jumanne Lakini hapa Bongo tunaenda club Friday, Saturday, Sunday yenyewe sio sana kwa sababu kesho yake watu wanaenda kazini.
Weekends. Yeah. Yeah. Kazini.
So wale wanapenda sana kupate, na msanii utakuta anafanya show 5 siku moja, show 6 usiku mmoja, one night.
Oh. Siku moja. Yeah.
Kwa hiyo you can imagine hata wao wenyewe the amount of success ambao wanaipata.
Sure.
So hiyo ni kitu ambao nyingine I think pia we need to learn kutoka kwao kwamba pia tu support vya nyumbani.
Kweli, kweli.
Yani wale wana support sana artist wao. Unaweza ukaenda kule ukaona labda mtu ni mkubwa sana nje au hapa au Nigeria, lakini kule hawamfahamu, hawamfuatilii kwa sababu wanafuatilia kina Spice, wanafuatilia kina Fiki.
Yeah. Yeah.
So yeah, that's the case in Uganda, ndio maana yes, sana
Ulijifunza vingi sana na imetokea kuwa na chemistry nzuri sana na Spice.
sana, yani kama amekuwa kama family yani.
Yeah.
Yeah, ni besides sisi kuwa mastar na nini, lakini tuliweza kuchill in a very personal way na tukajuana in a more friendly way, na ni kitu ambacho natamani pia kwamba artist tuwepo nacho, kwamba sio tunafanya tu kazi, nipate fanbase yako upate fanbase yangu, no, but tunakuwa na ile uhusiano mzuri, yes, wa muda mrefu pia ambao unadumu, sio kwamba tumefanya kazi kwenye project fulani tunachekeana, lakini sio wana, nikikutana na wewe huko sikujui, tumeshafanya kazi, that's it, no.
Yeah. Wa muda mrefu pia. Yeah. Yeah.
So ni kitu kingine pia nililearn kutoka kwa Roberto. Alivyokuja tulikuwa na project tumefanya wote, yeye anazichanga.
Yeah, nazichanga.
Na Roberto pia ni mtu down to earth sana sana, wote tumemfahamu kwenye a big song ile ya Amarula, lakini he's very down to earth.
Okay.
Amekuwa yani anapenda huo ukaribu wa kama family, sio tunafanya tu project and that's it.
Yeah.
So yeah, ni watu ambao nimefanya nao kazi, naona kabisa kwamba these are proper people to work with.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo collab hizo Spice Diana, Fik Fameica, kuna Roberto pia.
Yeah.
Uganda pia ulifanya ngoma yako mwenyewe ambao uliwaweka wengine.
Right. Yeah, nilifanya na Spice Diana na wale Ghetto Kids ambao ni dancers, pamoja na South Africa anaitwa Miss, sorry, not Miss Kiss.
Ghetto Kids, yes. Yeah. Okay.
Miss Kiss is in my head kwa sababu tumeongelea Nigeria na Miss Kiss ni wa Nigeria.
Okay. Yeah.
South African anaitwa Gigi Lamayne.
Oh yeah.
Yeah, she's one of the best female rappers in South Africa sasa hivi.
Okay.
So yeah.
Naona connection yako ambayo unazidi kuitengeneza Afrika, na nimefurahi kwamba kupitia All Africa Music Awards uliweza kuziongeza zaidi, au sio?
Yeah.
Lakini Kenya pia, ukiachilia mbali Timmy T Dat, kuna nani mwingine ambaye, well, of course Khaligraph, mwingine zinazokuja kina Nyash, kina nani?
Right, yeah. Khaligraph Jones. Kuna nyingi ambazo sasa hivi Uncle John nikizungumza hapa hata ni mind.
Atakuwa mkali, yeah. You know, nazisave kwanza.
Lakini zipo nyingi na kuna a big big project ambayo tunaifanyia kazi sasa hivi.
Okay.
Natamani ningeweza hata kuambia kidogo, lakini we're looking at kuachia album mwaka huu
Okay. Uh-huh.
na EP pia at the same time.
Oh. Okay.
Not at the same period of time, lakini zote mbili consecutively.
Yeah, kwa kufuatana.
So yeah, I hope support yenu.
Okay. Inaanza ipi? EP bila shaka.
Yeah.
Alafu unamalizia na the whole thing.
Yes. You're right.
Okay.
So very soon mtaweza kupata kujua more about that.
Pamoja na kwamba 2019 ulikuwa mwaka wenye mafanikio, wenye kazi nyingi nzuri nzuri, ulikuwa na misukosuko pia, na hii ilitokana na wimbo ulioshirikisha na Timmy T Dat, Vitamin U, ambayo ikapelekea ukaitwa na BASATA wakakufungia.
Yeah. Yes.
Ilikuwa miezi mingapi?
6.
Miezi 6. Lakini baadaye msamaha ukatolewa, ukatakiwa kulipa fine tu, si ndio?
Yeah.
Yes. Hebu nieleze kwanza kuhusiana na reaction yako baada ya kuambiwa kwamba umefungiwa miezi 6, na wewe umesema kwamba muziki ndio kila kitu katika maisha yako.
Kila kitu. Kwanza naweza nikasema sikufurahia, of course.
Yeah. Okay.
Sio kitu ambacho kinafurahisha.
Sure.
Nilisikitika na Of course kuna hasara kubwa sana ambazo nilizipata. Kuna watu ambao show zao nilishindwa kufanya, unakuwa umeshapewa advance inabidi urudishe hela.
Yeah. Okay. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa na changamoto fulani ambayo ilikuwa na hasara, lakini pia na mafunzo makubwa sana ya kimaisha, sio ya kimziki tu.
Okay. Mm. Yeah. Sure.
So naweza nikasema generally kwamba kile kitu kilinikuza in a big way.
Mm.
Kuna sehemu ya career yangu na maisha yangu ambayo nilikuwa nasema mimi I have guts. Unajua nina uwezo wa kufanya vitu ambavyo yani ni crazy, like mtu wa kawaida hawezi.
Yeah.
Na kwenye sanaa yetu of course kuna vitu vingi ambavyo kama watu wa kawaida wangekuwa wanaweza kufanya, everyone angekuwa msanii.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna ubunifu fulani ambao sometime unafika kwamba unakuwa unawaumiza watu ambao wanakuzunguka, watu wengine ambao wanakusupport. Kwa hiyo inakuwa sio worth it.
Okay.
Haina maana pale ambapo unawaumiza watu, hata kama kwako wewe unaona kama ni kitu fresh au ulikuwa ukifanya unaona kama mbona sawa tu, lakini pale ambapo inafika sehemu unamuumiza mwenzako, it's not worth it.
Mm. Yeah. Sure. Yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nikajiambia kwamba no, isifike sehemu ambao career yangu badala ya kuwafurahisha au kuwaburudisha watu naanza kuwaumiza na kuwafanya wawe na mawazo na kuwafanya, unajua, wajenge energy ambao sio nzuri mioyoni kwenye mioyo yao.
Mm. Sure.
Kwa hiyo yeah, tukai take down. Baada ya hapo tukafuata procedure zote ambazo Baraza la Sanaa ilisema. Tukaenda kwa Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, akafuta ile miezi 6.
Okay.
Nikawaambia kabisa kwamba mimi sanaa yangu ndio kila kitu kwangu.
Mm.
Nina watu ambao pia wananitegemea, nina ndugu zangu fulani ambao lazima niwaangalie, unajua wazazi wangu, at the same time na wafanye kazi wa kuwalipa every month.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyowaambia vile wakanielewa, wakaniambia lakini kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ni kulipa ile fine.
Okay.
Na kikweli milioni 2 sio kitu, ukiangalia ni mangapi ambayo ningeyakosa.
Kweli. Yeah.
So nikaambia fresh, tukalipa fine, tukaendelea na mishe, tukapiga mbanga, tukaachia Alamba Chini ile ambayo nimewashirikisha kina Spice Diana pamoja na Ghetto Kids na Gigi Lamayne, na mambo yakaendelea.
Yeah. Kazi zikaendelea kama kawaida.
Yeah.
Well, aliye ni ngoma ilikuwa ya Timmy na iliwekwa kwenye channel yake, si ndio?
Right.
Lakini kwa sababu tunaiona hii na wewe ni msanii wa huku, ikawa imeperfect hivyo.
Yeah. Yes.
Vibe na Timmy ilikuwaje? Kuna muda kama ulimlaumu hivi kwamba umeniingiza kwenye mkenge wewe au ilikuwaje? Ilikuwaje?
Hapana, sikumlaumu kwa sababu kiukweli nilifanya vile, nilifanya ile video na very sound mind.
Uliridhia? Mm. Okay.
Sikuwa nimelewa, sikuwa nimewekewa bastola kichwani kwamba fanya, sikuwa nimeonewa ili niweze kufanya kile kitu au nimekuwa blackmailed, no.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilifanya kwa kuridhia. Na pale ambapo unafanya kitu kwa kujua we mwenyewe na kwa akili yako timamu na kwa kuamua, huwezi ukasema ni mtu fulani ndo alifanya nikafanya basi hii ni kwa sababu yake, no.
Mm. Yeah.
Ile nilikuwa ni choice yangu mimi, na nikakaa nikajiambia kwamba Rosa, you need to change.
Okay.
Change unavyofikiria, change unavyofanya maamuzi, change unavyofikiria vitu pia, kwa sababu project unaweza ukakaa ukaifikiria kwa jicho moja, na sawa, sometime it works, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinakuja unakuwa hujavikadiria au okay, ningefanya hivi ABC, maybe ingekuwa kubwa zaidi, au ingekuwa na impact nzuri zaidi, au ingesaidia vitu fulani fulani fulani.
Mm. Mm.
So hata mimi mwenyewe pale nikakaa nikasema hivi, unajua hii nyimbo sio mbaya, it's a good song, lakini ningetoa zile scenes zile ingekuwa kubwa na mpaka leo ingekuwa YouTube.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo sometimes ni sisi wenyewe na maamuzi yetu, inakuwa kwamba kitu kinafika sehemu kwa sababu ya maamuzi yako ambao haukuwaza, inakuwa Inabidi mambo yaende ndivyo sivyo. Lakini no, sikumlaumu mtu yoyote, bali nilikaa nikasema mimi mwenyewe I need to think of things critically zaidi, kiundani zaidi niwe nafikiria vitu.
Yeah. Okay. Okay. Well, yaliisha. Anasema kila jambo na hili litapita, na kweli lilipita.
Yeah. Kabisa. Yeah, kabisa.
So Timmy, sio tu video ile ambayo tuliwaona mkiwa katika pozi za aina fulani kama mtu na mpenzi wake. Wewe na Timmy mkoje?
Timmy, kwanza nianze mwanzo. Timmy alinitafutaga akawa anataka tufanye collab.
Okay.
Kaona kwamba sio vibaya kwamba Kenya na Tanzania tuka merge, tuka exchange fan bases, tukaongeza fan base ikawa kubwa zaidi. It's not bad.
Yeah.
Tunafanya makolabo all the time na kina Spice, kina Roberto nini. So ikawa mimi nilikuwa naenda Kenya kwa ajili ya media tour kipindi nimetoa Deep and Wine It ambayo nimefanya na Jinako. Kwa hiyo ikawa yani amenicheki time fulani ambayo ni favorable hata kwake yeye na project zake.
Okay.
Nikamwambia actually mimi nilikuwa na mpango wa kuja Kenya na ngoma yangu hivi ABC. Akaniambia hey, super. Basi hii ngoma tukiifanya ukija tupige video tutoe. Basi fresh. Kipindi hicho kabla sijatoa Deep and Wine It nilikuwa nimetoa Asante Baba. Asante Baba haikuwa na video kwa sababu nakumbuka kulikuwa kidogo kuna misiba ilifuatana at that time.
Ile Mariam Kibonde na Ruge.
Yes, yes.
Okay.
Kwa hiyo nikaona tuheshimu hiyo time, because niliitoa kabla ya misiba, nikaifanyia video.
Okay.
Kwanza video ikaharibika.
Okay.
Director kufanya kazi nzuri sana, nikasema hii video haiwezi kutoka. Nikataka kushuti ingine, misiba ikaanza kuja hivi. Kwa hiyo nika respect hicho kipindi. Kilivyopita ndo nikaamua kwenda kule Kenya after kufanya project ya Deep and Wine It na Jinako.
Okay.
So tukawasha gari, nakumbuka kipindi hicho, na tukaenda na John na Uncle John. Tumeenda kule kweli tukakutana na Timmy T Dat, tukaweza kufanya ile ngoma yake ambayo alikuwa amenishirikisha. Nikiwa huku nilikuwa nimeingiza sauti nikawatumia file.
Okay.
Tukiwa kule tukaendelea tukafanya video. Tulivyofanya video, reaction ikawa ni nzuri, big, watu wamependa nini. Tukaona sio vibaya kama tukifanya remix. Yani kipindi tunafanya mixing ya hiyo ngoma, nikamwambia hivi unaonaje tukifanya remix ya Asante Baba?
Yeah.
Kiutani tu. Kwa sababu Asante Baba haina video nini na tuko hapa nini. Tufanye. Tukafanya, akaingiza sauti. Na yeye mwenyewe pia anakuwa na hiyo attitude fulani ambayo yani ya ugogeta.
Yeah.
Kwamba tukisema tufanye kitu kinafanyika.
Lazima kifanyike.
Na mimi mwenyewe niko hivyo kwamba if I say kwamba sasa hivi nafanya kitu fulani nitafanya. So tukazungumza kiutani, tukaingiza sauti, akaingiza ile verse yake na some bits of the chorus, tukapata remix. Tumepata remix, tuna ile nani pia, ile ya kwake inaitwa Chapa Kipopo. Kipopo inaitwa actually. Afterwards tukafanya video yake na tukafanya pia video ya Asante Baba remix. So tulivyofanya vile akatoa ile Kipopo. Reaction ikawa nzuri, mimi nikawa ndo nimetoa Deep and Wine It. Kwa hiyo kulikuwa kuna a lot going on, mambo mengi. Tulivyorudi Bongo kuna show ambayo tulikuwa nayo Arusha, nakumbuka ilikuwa ya Jinako for the Girl Child.
Oh yeah.
Yes, so tulienda Arusha kusupport ile movement. Pale Timmy T Dat akatucheki, akatuambia kwamba na yeye anataka kuja Bongo kufanya media tour. So tukamwambia fresh, sisi actually tupo Arusha. Kwa hiyo akasema okay, kama vipi ngoja nije Arusha. Nyie mnarudi vipi Dar? Tukamwambia tume drive. Akasema Uncle John anapenda sana ku drive honestly.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo tukawa tume drive kwenye ile trip. So tukamwambia okay fine, we unaweza ukaja, tuka drive to Dar. Kwa hiyo akashukia pale Arusha Kia. Baada ya pale Tuka drive to Dar, na wakati tupo kwenye ile safari ndo tukaachia Asante Baba, nakumbuka.
Okay.
Asante Baba ikawa na massive reaction. Kwa sababu pia nani, the original version ilikuwa haina nini, video.
Yeah.
So watu wakaipokea vizuri sana mpaka sasa hivi I think inakaribia million views kwenye YouTube. So after that tukaja Bongo, tukafika Bongo, akafanya media tour yake. Nakumbuka hata SNS tulifanya, kuna interview tulifanya, lakini pia kwenye ile media tour tulikuwa tuna promote pia Asante Baba kama project ambayo tumeifanya pamoja.
Yeah, sure.
So I think kwenye ile chemistry ambayo tulikuwa nayo na we had a lot of energy kwa sababu kuna vitu tulikuwa navyo in common, kwamba si ni watu ambao tukisema kwamba let's do this, we're doing it, you know, tunafanya, tunaenda na hiyo flow kwamba yo, tumeamua kufanya ABCD, tufanye, tumeamua kupush hii project, tupush, tumeamua kufanya hivi, tufanye hivyo.
Yeah.
So it was very easy kufanya naye kazi na vitu kama hivyo. Yeah, so basically, yeah, tulikuwa tuna chill sana pamoja pia wakati tunafanya hizo projects. Watu wakawa na speculate, unajua Rosa Ree hujawahi kutuambia shemeji yetu nani nani, bla bla bla, wanajijazia huko nini. Kwa hiyo pia because of that watu wakawa na speculate mambo mengi. So basically ilikuwa ni kazi kazi only,
So hamna kitu. Just good friends na watu ambao mna vibe.
nada. Yeah, that's it. Good chemistry, good vibe. We both push. Basi. So hizo nyingine ni speculations za watu. Of course kama ingekuwa kuna more to it, ningekuja niwaambie guys, shemeji yenu mtu fulani.
Yeah.
Lakini mimi guys, shemeji yenu career yangu ya mziki ambayo inawaburudisha, shemeji yenu hela, shemeji yenu Bwana Yesu Kristo.
Mara nyingi umekuwa ukisema sana hivyo kwamba uko na uhusiano na muziki wako.
Yeah, it's true.
Okay.
Kwa sababu kama sina mahusiano na mziki wangu nitaufanyaje? Kwa hiyo mimi kwangu mimi my love is my music.
Okay.
Yaani mimi napenda sana mziki wangu kwa sababu honestly hata nikifanya mziki najisikia kama sifanyi kazi.
Yeah.
Najisikia nafanya kitu ambacho nakipenda. Na pale ambapo una kipaji, that's how it is. You work lakini unajisikia like you're not working.
Yeah.
Yaani when you have passion na kitu fulani unakipenda, even when you're working you feel like you're not working. So you never have to work a day in your life if you're doing something you love.
Yeah.
Yeah.
Yani kwa jinsi ambavyo unaongea, ukiwa na passion na kitu fulani unachokifanya ni sawasawa na mtu anayependa pombe anapoinywa anavyojisikia. So ni starehe.
Ni starehe, yani sio kazi. Yeah.
Usipofanya it's like si ukoje, unaumwa, unafanyaje.
Yeah.
The same applies kwangu pia kwenye hiki ninachokifanya.
Yeah.
So ndio maana mpaka leo pamoja na changamoto zinatokea za hapa na pale, huwezi stop kwa sababu sio kazi, ni maisha.
Exactly. Yeah. Definitely. Yeah, definitely.
Au sio?
I think pia kwa watu kama sisi ambao tuko kwenye public eye, unajua kila mtu ana changamoto, kila mtu anakosea, kila mtu anafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu na watu wengine.
Yeah. Yeah.
Lakini watu ambao wako kwenye public eye, ukifanya kitu ambacho hakiwapendezi watu kinaonekana kwa wengi. Kwa hiyo kwa sababu kitaonekana, watu wanakuwa wanakuona wewe kama unatakiwa uwe perfect. Kwa hiyo why are you doing this, you know?
Yeah, yeah.
But we are all human beings. Unajua, Eminem ameimba nyimbo fulani alifanya na Beyonce. Inasema I walk on water but I'm not Jesus. I only walk on water when it freezes.
Yeah, yeah.
Yaani pale ambapo imekuwa ice ndo naweza nikaitembelea, kwa sababu inamaanisha kwamba I'm not perfect.
Ndio anaweza akatembea kwenye maji.
I cannot be an angel. Lakini nakuwa nategemewa na watu wengi kwamba niwe kama malaika. Huwezi kukosea.
Yeah.
Kwenye kurhyme huwezi hutakiwi kustop au kukosea nani labda lugha au neno au kufanya nini.
Yeah, yeah.
So I think pale ambapo uko kwenye public eye makosa yako yanaonekana kama ni makubwa zaidi ya wenzako, lakini kuna watu wengine wanafanya mambo ya ajabu zaidi, but because hawapo kwenye hizi cameras wanakuwa wanaonekana, yule unatakiwa kuwa kama mtu fulani, Au kitu fulani, unajua, but we're not perfect.
Sure. Okay.
Hata wasanii au watu ambao ni wakubwa, delegates, au watu ambao wanatizamwa sana na jamii, wanatakiwa waeleweke sometimes kwamba you cannot be perfect.
Oh.
You make mistakes, lakini pia if you learn from the mistakes that you make, unatakiwa uwe mtu bora zaidi ya ulivyokuwa jana.
Wow, una busara sana mdogo wangu Rosa Ree, na una confidence.
Shukuru.
Kwa nini unajiamini sana? Unapata wapi kujiamini kwako?
Unajua confidence ni kitu ambacho unatakiwa kwanza wewe uwe unajielewa. Ukijijua na ukijielewa utajiamini by default, kwa sababu I don't lie about anything. Sina sababu ya kukaa hapa nikakudanganya kwamba brother, unajua ABCD na ni uongo. No, I will sit here nikwambie kweli, mimi I mess up sometimes.
Yeah.
I have challenges sometimes. Sometimes inabidi ni push sana ili nipate kitu fulani. Sometimes kitu fulani it means a lot to me. Sina sababu ya kukudanganya. Na ni lesson fulani moja ambayo nililearn kutoka kwa Nahreel actually.
Oh.
Aliniambiaga, nilimuuliza the same question. Hivi Nahreel, how do you believe in yourself so much ukiwa unajibu maswali au unaulizwa au upo kwa watu wengi? Akaniambia, unajua Rosa, when you speak the truth, you don't have to fear. Usiogope kwa sababu unaongea, unazungumza ukweli. Nikalearn kitu kikubwa sana. Ye labda aliona ni jambo dogo ameniambia, lakini it changed my life.
Yeah. Okay.
Me, when I was growing up, I didn't have confidence. I was bullied in school.
Oh.
Tulikuwa na mambo mengi pia kwenye background yangu nilivyoraisiwa. Kwa hiyo nilikuwa kidogo mpole alafu mkimya sana.
Yeah.
Vitu ambavyo sometime pia even now nakuwa navyo sometime ya ukimya au utaratibu, lakini at least sasa hivi naweza nikasema I believe more in myself.
Yeah.
So nikafikaga nikabadilisha schools from my primary school kuanzia grade 6 nikaingia kwenye another primary school ambayo ilikuwa inatufunza vitu vingi sana. Ilikuwa shule fulani ya Waldorf Education ya wazungu. Kwa hiyo nikawa na learn a lot, kufanya kazi na mikono yangu, kufikiria, kufanya kazi na akili na moyo. That's how they used to teach us. So pale nika learn confidence. Nikawa naona najipenda zaidi. Umeona? So until nilivyokuwa sasa hivi ni mtu mzima, I love myself. I don't wait kuambiwa kwamba Rosa wewe ni mkali ili nijue mimi ni mkali.
Yeah.
I don't wait kuambiwa kwamba Rosa umependeza ili nijue nimependeza. Sisubiri. Najua nimependeza. Najua nanukia. Najua kitu ambacho nakifanya. Najua mimi ni mbaya. Mimi ni rapa mkali. Kwa hiyo nikiambiwa na mtu mwingine kweli inani boost confidence yangu kuona kwamba kumbe na wewe unajua. Thank you so much. But I already know. Najua. Kwa hiyo I think lazima it's not news, but I am grateful.
Sio news kwako ukiambiwa unajua.
I appreciate. Sio kwamba iko kichwani, no. I'm grateful. But so hiyo ndio kitu ambacho watu wengi wanakuwaga wanakosa, kwamba haujiamini kwa sababu wewe mwenyewe unategemea mtu mwingine akwambie kwamba wewe ni mkali, au unategemea mtu mwingine akwambie kwamba wewe ni presenter mzuri, au unategemea mtu mwingine akwambie kwamba wewe una sura nzuri.
Yeah.
Don't depend kwa neno la mtu mwingine. Jiambie mwenyewe, kwa sababu hata pale ambapo unauza bidhaa au unataka kumuonyesha mtu kama wewe ni mkali, seme labda unauza bidhaa, huwezi ukauza hiyo bidhaa kama hauiamini. Lazima niiamini, nikwambie unajua nini, hii pete yangu Sky ni dhahabu. Unajua ni dhahabu kwa nini? Imetolewa sehemu fulani na ni noma, we mwenyewe ukiivaa hivi na hivi na unajua we mwenyewe unaiamini, unasema okay.
Yeah. Sure. Yeah.
Kwa hiyo hata we mwenyewe unavyojisell yourself to the world kwamba you need to believe in yourself to be able to make people believe in you. Jiamini, hapo hapo ndo watu watakuamini. Usipojiamini, hata ukiwa na madini, hamna mtu ambaye atakuamini.
Yeah. You're right.
Yeah.
Wow, unazisikia busara za Rosa Ree. Ndio maana nampendaga, maana ukiongea naye Rosa anafunguka kama mtu mzima wa miaka 50 huko, busara nyingi katika umri wake, au sio?
I'm an old soul. Nashukuru, yes.
Well, ana ngoma yake mpya sasa hivi inaitwa Nazichanga, amemshirikisha Roberto au Roberto kutoka Zambia.
Yeah. Yes.
Tuongee kidogo kuhusiana na hii ngoma. Ulimpataje Roberto na kufanya naye kazi?
Wow, Roberto ni kwanza ni msanii mzuri sana, ana kipaji kikubwa sana.
Yeah.
Wengi tulimfahamu kupitia Amarula, ngoma yake.
Yes.
Lakini ni mtu ambaye he's very down to earth, humble guy, mtu ambaye na yeye anajua mambo mengi lakini sio mchoyo wa kushare. So Roberto kwanza nilikuwa studio na producer Jako ambaye ameproduce pia Nguvu za Kiume, ngoma yangu ya Nguvu za Kiume.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tupo studio akaniplaya beat, nikaona bonge ya beat. Kwanza sikumfikiria immediately yeye, nikawaza nikikaa kwenye hii beat nitaua. Nikaingia kwenye Instagram, kasema hii beat lakini inatakiwa nifanye nayo collab. Kwa nilivyoingia Instagram nikamwaza Roberto.
Oh.
Nilivyoenda kwenye account yake nikakuta kanifollow.
Oh.
Nikasema okay, this is good.
Yeah.
Ngoja nimcheki. Nikamdondokea DM. Yo, what's up my brother? I appreciate you. Eh? I'm a big fan of your work. Let's do something together. Hivyo tu. Nilivyomwambia dakika 10 hazikupita akanijibu. Yeah, Rosa, tufanye kitu. Namba yangu hii hapa. Mimi nikamwendea WhatsApp, nikamtumia ile beat, nikamwambia bro, I think tukifanya kitu hapa itakuwa noma sana.
Yeah.
The next day alinitumia vocal.
Ah, that was fast.
That's the discipline. It's very fast.
I say.
Na ni kitu ambacho kilinishock kwa sababu kuna artists wengi ambao nimefanya nao kazi na wengine bado naendelea kufanya nao kazi ambao ile discipline hawana wengine.
Yeah.
They want to work with you au nini, lakini hawana hiyo discipline ya kusema yes, let's do it.
Yeah.
Kitu hicho pia nilikipata kwa A-Pass wa Uganda.
Yeah.
He's very swift na kazi zake. Yani always akisema anafanya kitu na yeye anafanya.
Yeah.
So na yeye pia it's a project ambayo haijatoka lakini anyway.
Okay. Thank you.
Na exclusive.
We break it here. Yeah.
So na yeye pia nilimchekigi nikamtumia ngoma nini beat.
Okay.
Nilivyomtumia beat aka immediately, yani the same day akanitumia vocal, which is something, yeah, wachache na wish kama watu wote wangekuwa na hiyo discipline kwa sababu tungefika mbali sana kama Africans, na I really pray kwamba tufike kwenye hiyo kiwango hicho cha discipline.
I say. Ni wachache sana wana hiyo. Wangekuwa hivyo. Sure. Sana. Yeah.
Yeah.
Wow. So Roberto, Rosa Ree featuring Roberto na Zichanga imekwisha toka.
Yeah. Yeah.
Video ilifanyika wapi?
Ilifanyika hapa hapa.
Alikuja.
After tumefanya ile audio, after a few months kulikuwa kuna mambo mengi. Tulifanya a while back.
Yeah.
Kwa kulikuwa kuna mambo mengi kama tulivyozungumza.
Yes, sir.
After that ndo tukakaa chini na timu yangu tukaona kwa nini tusimlete jamaa.
Okay.
Ni project nzuri, big song, na tunaweza tukamerge Zambians na Tanzanians na Africans kiujumla.
Okay.
So tukadiscuss, tukaangalia tunafanyaje, tukamhit up, yo bro, schedule yako inakaaje? Akatuambia ABC nina show siku fulani, siku fulani niko free. Tukamkatia tiketi, akaja. Alivyokuja tukaenda pale kwa Traveler kwetu studios, tukaua kama kawaida, Levels baba yule, hana mchezo, hana masiara.
Yeah. Okay.
Tukaenda pale tulikuwa na script yetu already, kwa hiyo tukafanya video and that's how ilivyokuja Nazichanga.
Well, ameshaniambia kuhusu album, kwa hiyo inakuja, hatuna haja ya kurudia hiyo, lakini EP pia mwaka huu zinatoka.
Yeah.
Kwa hiyo jiandae kwa hilo.
Yes.
Ni rapa gani wa kike Afrika ambaye unatamani ufanye naye kazi, yani una respect kubwa sana kwake?
Wow, wapo ambao nimeshafanya nao kazi, I'm grateful.
Yeah.
Lakini of course kuna Rosa Ree, namheshimu sana.
Namba 1 kwenye list.
Nampenda sana.
Okay.
Yeah, kuna Miss Kiss kutoka Nigeria.
Aha.
Nadia Nakai pia anafanya vizuri.
Hatari sana. Sema picha ukifollow account ya Nadia Nakai uko na binti yako pembeni hapa, inabidi asione kwa sababu picha zake yule
Ni rapa mzuri. Ah, kwa hiyo mnaonaga Rosa Ree tu.
muda mwingi. Rosa wewe unajiheshimu.
Ah, sasa mimi sana.
Yule Nadia ni balaa. Waga anasema huyu anavaga nguo saa ngapi huyu? Maana muda wote bikini.
Hatari, hatari.
Yeah.
Kwa hiyo kuna yeye na yeye alipata female rapper mkali kwa South Africa, alipata best female rapper kwenye South Africa in AFRIMA.
Yeah.
So ni mkali sana.
I think namba 1 South Africa sasa hivi kwangu mie.
Yeah. But I'm telling you, even in the streets, like kule kuna balaa sana.
Kuna balaa. Yeah, okay.
Kule there's a time ambayo nilikaa pale for a while na nilikuwa nasikiliza. Of course unajua ukienda sehemu ni vizuri kusikiliza wana vitu gani na vipaji gani.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, ngoma yake Nazichanga ipo tayari na ndio ngoma yake mpya. Album inakuja na vile vile mixtape pia inakuja mwaka huu 2020. I hope coronavirus na mashida shida yaliyopo hapa atakuwa ameshaisha huko mbele ya safari, kwa sababu la sivyo kama ikiendelea hivi hali haitakuwa nzuri kwa watu wengi sana.
Amina. Amina. Sana.
Rosa, nakushukuru sana, leo tumekuwa pamoja hapa. Au sio?
Asante bro.
Naamini kwamba next time tunakaa tena hapa utakuwa kwanza una matuzo kibao, una makolabo ya hatari.
Yeah. Amina. Kabisa kabisa. Yaani kama sio corona kuna dude tulikuwa tunataka tulitoe, lakini ngoja kwanza.
Au sio? Au sio?
Yeah, tunaangalia na upepo utakuwa vipi ili tukitoa pia tunaweza kuwaburudisha watu.
Yeah.
Sasa hivi watu wapo ndani kule nini.
Yeah, of course, yeah.
So yeah, we want to do vitu ambavyo viko straight, vinaeleweka.
Sure.
But support yenu kuanzia kabisa na watu ambao wako humu ndani, nashukuru sana.
Yeah.
Lakini pia watu ambao wanatutizama pia, I'm very grateful. Nashukuru sana sana kwa support ambayo mnanipa mimi na movement ambazo nazifanya.
Yeah.
Of course siwezi nikasema Rosa Ree anaweza bila push ambayo naipata kutoka kwa watu ambao wananipenda na kunisupport.
Sure.
So nashukuru sana kwa hiyo.
Okay.
Yeah.
Alikuwa ni Rosa Ree, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante sana kwa kuwa nami leo kwenye ChillnaSky. Tukutane tena Jumapili nyingine Clouds Plus kuweza kujua nitakuwa na nani hapa, lakini nakushukuru sana kwa support ambayo umekuwa nayo kwetu sisi tangu tuanze. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.